Muulizaji anasema, je, inajuzu kuwapelekea futari Waislamu wafungwa walio gerezani ikizingatiwa wengine wana hukumu ya kuua, kubaka, uchawi? Naomba jibu, maana kuna watu wanachangisha pesa za futari ya wafungwa wakati kuna wenzetu hawana kosa, ila hawana futari, wapo majumbani na mitaani. Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, haikatazwi kuwapelekea futari wafungwa, hususan ikiwa huko gerezani au jela waliko hawahudumiwi inavyopasa, na hali ya kuwa wao wanafunga hii Ramadhani, hata kama watakuwa wana makosa, lakini bila shaka watu waliokuwa wacha Mungu wema ndio wanastahiki zaidi sadaka ikiwa hawana uwezo kuliko waliokuwa waasi. Hilo halina shaka. Kwa hivyo watu wahimizani kuwasaidia waliokuwa maskini kwa ajili ya futari na sadaka nyinginezo, waliokuwa watu wema wacha Mungu, hawa ndio wahimizani zaidi watu kuwasaidia. Lakini pia haikatazwi waliokuwa jela, hata kama watakuwa wamekamatwa wakafungwa kutokana na maasi yao kama yaliyotajwa, basi haikatazwi kuwapelekea vile vile futari, na hiyo hasa ikawapelekea wao yani kushajiika zaidi kutubia, hususan ikiwa wanapewa na dawa kwa ajili ya kuwataka watubie, waache makosa yao. Kwani hata katika kuwapa chakula waliokuwa si Waislamu wanapokuwa mateka wamekamatwa, kuna fadhila kubwa, na ndiyo iliyotajwa katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa wenye ilmu, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, kwamba wanalisha chakula pamoja na kwamba wanaipenda zaidi mali yao, au kwa kauli nyingine kwa kumpenda Mwenyezi Mungu wanalisha chakula kuwapa maskini na mayatima na vile vile mateka, yani maskini na yatima na mateka. Huyu mateka basi wenye ilmu wanasema ni katika mushirikina wakati ule wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimchukua mateka mmoja anampa mmoja katika masahaba, anamwambia mfanyie ihsani, na yule sahabi alikuwa akimpa chakula, akimfanyia ihsani na akimpa vile ambavyo wengine hata yeye mwenyewe havitumii, kwa ajili ya kumshajiisha kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo wamesema wenye ilmu kwamba pana fadhila kubwa kuwapa hata walikuwa si Waislamu chakula wakiwa ni mateka. Na imepokewa kwamba Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, al-mamluku wal-masjunu shubbiha bil-asiri lijami' at-taf, kama ilivyokuja katika Taysir Tafsir li Qutb al-Aimma Muhammad bin Yusuf Tufaish rahimahullah, kwamba Abu Said al-Khudri amesema mtumwa aliyemilikiwa na mfungwa basi wanafananizwa na huyo mateka wa vita, kwa maana wanatakiwa wafanyiwe ihsani na ndani yake kuna ujira mkubwa. Kwa hivyo bila shaka hilo halikatazwi, lakini waliokuwa wema wacha Mungu wanafaa watangulizwe katika sadaka. Wallahu aalam.